أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وإمامنا وحبيبنا وأسوتنا ومعلمنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu wasomaji na wafuatiliaji wa darsa hii ya tafsiri ya Qur'an katika msikiti wetu huu Masjid Riyadhwa, tunaendelea na darsa letu, darsa ambalo lengo lake ni kutasharraf, kutafuta sharaf zilizomo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kwa kupata baraka na Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya Qur'ani ni kitabu cha muongozo, ni kitabu ambacho kila Muislamu anatakiwa ayaelewe yaliyomo ndani ya Qur'an. Si kitabu cha mashehe wala wanachuoni, ni kitabu cha Waislamu. Hiki ni kitabu chetu, tunatakiwa tuyafahamu yaliyomo ndani ya hii Qur'an. Kwa hiyo jana tulisimama katika maelezo ambayo yanayowazungumza Mayahudi, bado hadithuna ma'al yahud, mazungumzo yetu bado tunaendelea kuzungumza na Mayahudi, na kama tulivyosema Suratul Baqara sehemu kubwa imewazungumza Mayahudi kwa kirefu. Tulisimama katika aya ya 76. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khala ba'dhuhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilun. Tulieleza jana kwamba wanafiki wa Kiyahudi, munafiqul yahud, walikuwa wanapokutana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanasema amanna, na sisi tumeamini. Na hili haliishii kwa Mayahudi tu wa wakati ule. Hii ni Qur'an. Qur'ani ni kitabu kinachokwenda na kila asri na kila zama. Hata Mayahudi wa sasa, hata Manasara wa sasa wanapokutana na Waislamu wanasema amanna, sisi ni kitu kimoja, Sisi wote tunamwabudu Mungu mmoja. Huo ndio wimbo unaoimbwa, lakini uhalisia hapana. Aqidatuna takhtalifu biaqidati haula, itikadi yetu sisi Waislamu inatofautiana kabisa na itikadi ya wasiokuwa Waislamu. Nahnu na'taqidu ala anna Allah subhanahu wa ta'ala wahid, sisi tunaaqidi, tunaitakidi, tunaamini kwamba Allah ni mmoja tu, la sharika lah, hana mshirika, lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyu ndiyo Allah tunayemwamini sisi. Wanatakidu anna Muhammadan rasulullah, lakini pia tunaitakidi kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Huwa rahmatun lilalamin, mubashir wa mundhir lilalamin, ni mkhofishaji mtoa bishara kwa walimwengu wote. Sasa wa idha laqul ladhina amanu, wanafiki wa Kiyahudi wanapokutana na waumini ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, qalu amanna, wanasema na sisi tumeamini. Ay amanna bi anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam nabiyyun wa huwa almubashsharu bihi fi kitabina, kwamba tumeamini Muhammad ni mtume wa Allah na ndiye aliyetolewa bishara ndani ya kitabu chetu. Wa idha khala, ay idha raja, khala bimaana raja. Wa idha khala ba'dhum ila ba'd, na wanaporudi na kukutana wao kwa wao, qalu, wanasema wale viongozi wa Kiyahudi, wale ulama, wanachuoni wao, wanawalaumu hawa ambao wanaosema kwamba sisi tumemwamini Muhammad kwa sababu amezungumzwa ndani ya vitabu vyetu. Wanawalaumu, wanawaambia atuhadithunahum bima fataha Allahu alaikum, vipi nyinyi mnawaeleza hao yale ambayo Allah aliyowafahamisheni, liyuhajjukum bihi inda rabbikum, hatima waje kugombana na nyinyi siku ya Kiyama mbele ya Mola wenu. Msifanye hivyo. Afala taqilun, hivi hamtumii akli? Hii ina maana kwamba wale viongozi wa Kiyahudi na viongozi wa dini hii ya Kiislamu, wapinzani wa dini hii, mara nyingi huwakataza wafuasi wao wasiyaeleze yale yaliyomo ndani ya vitabu vyao, kwa sababu vitabu vyao vinaeleza habari za Uislamu, vinaeleza habari za Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tulisimama katika aya hiyo. Leo tunaanza qala Allahu ta'ala, awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa in hum illa yadhunnun fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila wa wailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaktubun. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia hawa ambao waliokuwa wanawalaumu wafuasi wao kwamba msiwaambie Waislamu kuhusu ukweli wa Muhammad mliouona ndani ya Taurati, wakidhania kuficha hivyo kutasaidia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema awala ya'lamun, hivi hao Mayahudi hawajui? Awala hiyo inaitwa hamza istifhamu taqrir, bimaana ya'lamuna, wanajua. Awala ya'lamun ay ya'lamun, Mayahudi wanajua ma yusirruna, yale wanayoyafanya siri, ili kuficha habari za Muhammad. Wanajua kabisa kwamba Muhammad ni mtume wa Allah na Uislamu ni dini ya haki na Qur'ani ni kitabu cha Allah. Kwa hiyo Allah anasema awala ya'lamuna, Wanajua anna Allah, ya kuwa Allah tabaraka wa taala ya'lamu ma yusirrun, Allah anayajua yale wanayoyafanya siri. Ai, kwa maana ya'lamu haulai alyahud, wanajua hawa Mayahudi anna Allah ya'lamu ma yukhfun, kwamba Allah anayajua yale wanayoyaficha, wa ma yudhhirun, na yale ambayo wanayoyadhihirisha Allah anayajua. Wakificha habari za Muhammad Allah anajua, na wakizidhihirisha Allah anajua. Kwa sababu ya kuwalaumu wale ummi, wale watu wa chini, haina mantiki, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafahamu. Kwa hiyo anna Allah, hakika Allah tabaraka wa Ta'ala, ya'lamu, anajua, ma yusirruna, yale ambayo wanayoyafanya kwa siri, wanayoyaficha, wa ma yu'linun, na yale wanayoyadhihirisha. Ma yukhfun ndo ma yusirrun, ma yukhfun, yale wanayoyafanya kwa siri, wa ma yudhhirun, na yale wanayoyadhihirisha, min dhalika wa ghairihi, katika hayo waliyosema nyuma huko na mengine yasiyokuwa hayo, Allah anayajua. Wa minhum, na miongoni mwa hao Mayahudi, wa minhum ay wa min alyahudi, ad-dhamiru yaudu ila alyahud. Wa minhum, na miongoni mwa hao Mayahudi, ay wa min alyahudi taifa, kwa maana katika hawa miongoni mwa Mayahudi lipo kundi. Wa minhum ummiyuna, na miongoni mwa hao Mayahudi kuna wale watu wa kawaida. Ummiyun ni wale wasiojua kusoma wala kuandika, ndo ummi. Ummiyun ni jamu ya ummi, hajui kilichoandikwa, ukisoma hajui, wala ukimwambia andika hawezi. Wa minhum ay wa minal yahudi, na miongoni mwa Mayahudi ummiyun, kuna wasiojua kusoma wala kuandika. Sasa neno ummiyun Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalifasiri mwenyewe kwa maana la ya'lamuna alkitaba, hawaijui Taurati, ni wafata mkumbo, wanachoambiwa na viongozi wao ndicho wanachokifata. Sasa hii ni sifa ambayo si nzuri. Unapoambiwa kwamba wewe ummi, hujui kusoma wala kuandika, usikae katika nafasi hiyo, lazima utoe katika nafasi hiyo. Na kama Mayahudi miongoni mwao wapo watu wa aina kama hii, basi na Waislamu pia wapo. Sasa Muislamu hatakiwi kuwa ummi, yani hatakiwi kuwa hana alijualo lolote katika dini yake. Anaswali wanaposwali watu, anafuata wanapofuata watu. Anatakiwa lazima ajue, asome dini yake, aijue vizuri dini yake, ajifunze kwa bidii na juhudi kubwa, asiwe katika hawa wa minhum ummiyun. Na katika Mayahudi kuna wale wasiojua kusoma wala kuandika, na mara nyingi kundi hili linapoteza mwelekeo, linakuwa sawa sawa na bendera tu. Akisema shekhe huyu kamfuata, wala hajui kwamba masdar, chimbuko la mazungumzo yake kayatoa wapi. Akimsikia mwingine kamsikiliza, akimsikia huyu kamsikiliza. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa kuyumbayumba. Asili ni kitu gani? Kwa sababu ni ummi, hana alijualo. Sasa hii si nafasi nzuri, ni nafasi ambayo lazima mtu hii aitambuke, aachane nayo kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa minhum, na katika Mayahudi, na miongoni mwa Mayahudi ummiyuna, kuna wale wasiojua kusoma wala kuandika. Awamu, watu wa kawaida. Awamu maana yake ni wale watu wa chini kabisa kielimu.
La ya'lamuna alkitaba, hawaijui Taurati. La ya'lamuna alkitab, kwa sababu mazungumzo yetu yanahusiana Mayahudi. Kwa hiyo wanaokusudiwa hapa ni Mayahudi na kitabu kinachokusudiwa ni Taurati. Illa amaniya, isipokuwa wanafuata maneno ya uongo. Amania ni matumaini, ay akadhiba, akadhiba, maneno ya uongo yanayozushwa na wale wataalamu wao, viongozi wao wa dini, wale wanachuoni wao, yale wanayoyazusha wao ndio wanayoyafuata. Wa minhum, na miongoni mwa Mayahudi, ummiyuna, kuna waliokuwa hawajui kusoma wala kuandika, ay awamu, watu wa kawaida. La ya'lamuna alkitaba, hawaifahamu Taurati, illa amani, isipokuwa wanafata matarajio na matumaini. Neno amania, imamu anafasiri hapa akadhiba, wanafata maneno ya uongo. Talaqauha min ruasaihim, wanayoyapokea kutoka kwa viongozi wao. Fa'tamaduha, wakayashikilia hayo, wakayafanya ndiyo nguzo ya kuegemea. Wa inhum illa yadhunnun, wa inhum, in bimaana ya nafi, wa ma hum, na hao wa inhum ay, na hawakuwa hao watu wa kawaida. In bimaana ma, wa inhum ay wa ma hum, na hawakuwa hao fi jahdi nubuwati nabii sallallahu alayhi wasallam, hawakuwa hao katika kuupinga, fi jahdi nubuwati nabii, katika kuupinga utume wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ghairihi, na mengineyo yasiyokuwa utume, mimma yakhtaliqunahu, katika yale wanayoyazusha, illa yadhunnun, isipokuwa wanafata dhana tu. Illa yadhunnun ay illa dhanan, illa dhannan wala ilma lahu, isipokuwa wanachokifuata ni dhana. Vile viongozi wao wanaposema Muhammad si mtume, basi na wao wanasema si mtume. Uislamu sio dini, basi na wao wanasema Uislamu sio dini. Uislamu dini haifai, na wao wanasema Uislamu dini haifai. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in hum illa yadhunnun, na hawakuwa hao watu wa kawaida wa Kiyahudi, hawa Mayahudi wa chini wasiojua Taurati na yaliyomo ndani ya Taurati. Wa inhum ay wama hum, na hawakuwa hao watu wa chini ummiyun, hawakuwa katika lipi? Fi jahdi nubuwati nabii, katika kuupinga utume wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ghairihi, na mengine yasiyokuwa kupinga utume, mimma yakhtaliqunahu, katika yale wanayoyabuni na kuyazusha, illa yadhunnun, isipokuwa wanafata dhana, ay dhannan wala ilma lahu, wanafata dhana tu na wala hawana ilmu katika kile wanachokipinga. Allah tabaraka wa taala anasema fawailu, fawailu, adhabu kali. Neno wail maana katika maana zake ni adhabu kali. Pia maana ya pili walun min jahannam, ni jangwa katika moto wa jahannam. Wail, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wailun likulli humazatin lumaza. Wailun, adhabu kali, au wad fi jahannam, jangwa lililokuwepo katika moto wa jahannam. Kwa hiyo Allah anasema fawailun, basi adhabu kali, shiddatu adhabi, ukali wa adhabu ndio wail. Fawailun, basi adhabu Kwa maana halakun wa adhabun, maangamivu na adhabu kali. Lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim, adhabu kali itawathibitikia kwa wale ambao wanaoandika Taurati kwa kutumia mikono yao. Taurati imepotoshwa sana. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu walitia mikono wakatia maneno yao. Na ndiyo maana hata ukisoma katika Biblia unaambiwa kuna kumbukumbu ya Taurati, kumbukumbu ya Taurati, kwa maana ile Taurati yenyewe haipo. Na ndiyo maana hata mijadala hatuwezi kuchukua hoja kupitia Biblia, kwa sababu si kitabu salama. Kitabu salama ni Qur'ani tu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua dhamana ya kuilinda Qur'an. Vitabu vingine vyote vimetiwa maneno na wajanja, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba, adhabu kali, ay shiddatu adhab, ukali wa adhabu utawathibitikia wale ambao yaktubuna alkitaba, wanaoandika Taurati, biaidihim, kwa mikono yao. Na haya mpaka kesho kutwa yanafanyika. Vitabu vingine kunakuwa na marekebisho mara kwa mara. Kitabu kisichokuwa na marekebisho ni Qur'ani tu. Tokea aliyeteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka hii leo, hakuna mwanachuoni yoyote, hakuna msomi yoyote aliyethubutu kutia lake ndani ya Qur'an. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye ndiyo Qur'ani ameteremshiwa, utakuta bado kuna maeneo analaumiwa, abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Maana kama ingelikuwa ruhusa ya kutia mkono ipo ndani ya Qur'ani, basi aya kama hizi zingelifutwa, lakini bado zipo zinasomwa. Abasa watawalla an jaahu al-a'ma, afa Allahu anka lima adhinta lahu, Mtume analaumiwa. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wasabihi, wakikosea watu wako. Aya zote hizi ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasiyopotoshwa wala kubadilishwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema fawailun, adhabu kali itawathibitikia lilladhina, kwa wale ambao yaktubuna alkitaba biaidihim, wanaandika Taurati kwa mikono yao, kwa kutumia baul isti'ana, kwa kutumia mikono yao, ai kwa maana mukhtaliqan min indihim, wanaizusha na kuibuni Taurati kutokea mbele zao. Mukhtaliqa, wanaibuni, wanazusha, min indihim, kutokea kwao. Thumma yaquluna, kisha wanasema hadha min indillahi, maneno haya, kitabu hiki kimetoka mbele ya Allah. Mungu amesema. Zamani kulikuwa na neno, neno alikuwa Mungu na yeye alikuwa kwa Mungu. Mungu hawezi kuongea maneno kama haya, kwa sababu risala, ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ujumbe mmoja tu. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kila mtume aliyekuja risala yake ilikuwa ni moja. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, Allah anasema, na kwa hakika tumempeleka katika kila umma, tumempeleka mtume. Ani'budu Allah, an tafsiria. Kazi ya huyu mtume ilikuwa kuwaambia watu u'budu Allah, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu at-taghut, Na jiepusheni na ibada za mashaitani. Taghuti ni kila ibada isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma yaquluna, kisha wanasema hao wanaoandika vitabu kwa mikono yao, thumma yaquluna hadha min indillah, kisha wanasema kwamba maneno haya yanatoka mbele za Allah. Lengo nini? Liyashtaru bihi thamanan qalila, liyanalu bihi, ili wapate kwa maneno hayo walioyaandika thamanan qalila, ay gharadan min ad-dunya, wapate malengo ya kidunia. Wanapotosha Taurat, lengo kubwa wapate arada, malengo wapate sehemu ya dunia, maisha yaende, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maneno ya haki. Sasa haki tupu tu haitaleta chochote kitu, lazima watie maneno ya kuonesha na wao ni mabwana, ni watu wakubwa, alimradi wapate chochote kitu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza namna gani Mayahudi walivyopotosha kitabu chao kiasi ambacho ikawa kila kiongozi sasa ana nafasi na yeye ya kutia neno lake, jambo ambalo ndani ya Qur'ani hilo halipo. Qur'ani hakuna maneno ya Shafi wala Maliki wala Abu Hanifa wala Ahmad ibn Hanbal wala Sheikhul Islam ibn Taymiyyah. Kitabu hiki kina maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu, hakijatiwa maneno hiki. Sayyidina Abu Bakari hamna maneno yake, wala Umar wala Uthman wala Ali. Hadha kalamu Allah almunazzal ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam biwasitati Jibril. Qur'ani ni maneno ya Allah ambayo mwenyewe ameyalinda na amechukua dhamana ya kuyalinda, lakini vitabu vilivyopita vilitiwa maneno mengi, na hii Qur'ani ndiyo inayotueleza hayo. Lakini pili, yawezekana mtu asiipotoshe Qur'ani, asitie kitu, lakini kama atafasiri Qur'ani kwa kutaka utashi wake yeye, pia anaingia katika kundi la wale Mayahudi walioipotosha Qur'ani na kuandika kuipotosha Taurati kwa kutia maneno yao. Qur'ani inatakiwa ifasiriwe kama vile ilivyotakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya ya riba izungumzie riba, aya ya zinaa izungumzie zinaa, aya ya pombe izungumzie pombe. Usipindishe maneno. Kuna baadhi ya watu hufasiri Qur'ani vibaya. Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, sawa, enyi mlioamini msiikaribie sala hali ya kuwa mmelewa mpaka mujue kile mnachokisema. Asema tumeruhusiwa kulewa lakini nje ya sala, sababu aya inasema ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata, katazo limekuja tusiikaribie sala wa antum sukara. Ina maana nje ya sala unaruhusiwa kulewa. Sasa huku ni kupotosha Qur'an. Kwanza hii aya mansukh imefutwa, imebaki tunaisoma ni ibada, unapata thawabu kwa kuisoma, lakini haina hukumu, kwa maana huwezi ukachukua hukumu katika aya kama hii, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kuifuta aya hii kwa kusema innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, au kama qala Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anapofasiri aya ya Qur'ani ili iweze kumbeba yeye, anaingia katika kundi la Mayahudi ambao walioandika Taurati kwa kutumia mikono yao, liyashtaru bihi thamanan qalila. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma yaquluna hadha min indillah, kisha baada ya kuandika Taurati kwa mikono yao wanasema kwamba haya tuliyoyaandika yametoka kwa Allah. Na kwa vile wanaongea na watu ummiyun wasiojua kitu, wanaamini.
Unapozungumza na mtu asiyejua kitu, yeye anakuamini tu, utachomwambia anaamini. Liyashtaru bihi, ili wapate kupata kwa maneno hayo walioyatia ndani ya Taurati, thamanan qalila, thamani ndogo ya dunia. Vyote vinavyopatikana duniani hapa ni thamani ndogo sana ukilinganisha na akhira. Thamani ndogo kwa maana inaisha mara moja, thamani ndogo kwa maana haidumu. Pata unachokipata, lakini baada ya muda kitakwisha, ukilinganisha na yale yanayopatikana akhira. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema yashtaruna bihi thamanan qalila, wanabadilisha kwa hayo maneno wanaoyatia ndani ya kitabu ili wapate thamani chache ya kidunia, hadhi na heshima, mali. Lakini vyote hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala anavizingatia ni thamani ndogo sana. Kwa hiyo anasema yashtaruna bihi thamanan qalila min ad-dunya, wanatafuta na kubadilisha kwa maneno hayo ili wapate thamani ndogo katika hii dunia. Wa humul yahudu, na wanaokusudiwa hapo ni Mayahudi. Ghayyaru sifata nabii sallallahu alayhi wasallam, ghayyaru, wamebadilisha Mayahudi sifata nabii, sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi Taurati, zilizomo ndani ya Taurati, wa ayata rajmi, na wakabadilisha aya ya kupigwa mawe mzinifu. Ndani ya Taurati kulikuwa na aya zinazungumzia mtu akipatikana mzinifu apigwe mawe, wakaifuta. Na ilitokea kisa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja katika Mayahudi walifanya zinaa, wakataka wakahukumiane kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hukumu hiyo sisi hatunayo, sema leteni kitabu chenu. Kitabu kilipoletwa, ile sehemu ambayo imeandikwa aya ya kupigwa mawe, yule Myahudi akaweka mkono, kaambiwa nyanyua mkono wako bwana. Akanyanyua mkono, aya ile ikaonekana, akapigwa mawe. Kwa hiyo Mayahudi katika jumla ya kupotosha kitabu chao, kwanza walizipotosha sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ayata rajmi, na aya inayozungumzia mzinifu kupigwa mawe, wa ghairahuma, na hukumu zinginezo, wakatabuha ala khilafi ma unzil, wakaandika kinyume na vile zilivyoteremka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala au zilivyoteremshwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawailun lahum, ole wao, adhabu kali itawathibitikia. Fawailun lahum, ole wao au adhabu kali itawathibitikia juu yao, mimma katabat aydihim, kutokana na kile ambacho kilichoandika mikono yao, minal mukhtaliq, miongoni mwa kubuni. Wa wailun lahum, neno wailu limejirudia mara tatu kuonesha kwamba namna gani watu hawa watastahiki adhabu kali, kwa sababu mwanzo kule ameanza fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila wa wailun lahum, ya pili hiyo, wa wailun lahum mimma katabat aydihim, ya tatu wa wailun lahum mimma yaksibun. Wa wailun lahum, na ole wao na adhabu kali itawathibitikia juu yao, mimma yaksibun, katika kile ambacho wanachokichuma, minarisha, miongoni mwa rushwa, minarisha, miongoni mwa rushwa. Hiyo risha ni jamu rishwa, rishwa jamu yake arrisha. Kwa hiyo rushwa asili yake ni Mayahudi, na tawala zinazofuata system za Mayahudi, rushwa haiwezi kuondoka, sababu Mayahudi ndio ambao walioasisi na kuanzisha utaratibu wa rushwa, kama shekhi hapa anavyozungumza, wa wailun lahum mimma yaksibun minarisha, na adhabu kali itawathibitikia kutokana na kile wanachokichuma miongoni mwa rushwa, kwamba ilikuwa viongozi wao haendi mtu pale kudai haki yake mpaka Mpaka atoe rushwa ndio aipate haki. Kwa hiyo chumo la rushwa lina adhabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, binasi al-Qur'an. Kwa nasi ya Qur'an, chumo la rushwa lina adhabu kali. Mayahudi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaahidi moto kwamba mtakwenda kuunguzwa moto, wakayasema maelezo haya yafuatayo: waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Kwa nini walisema haya? Walisema haya lamma wa'adahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an-nar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaahidi Mayahudi kwenda motoni kwa sababu wanakataa Uislamu, wanampinga Mtume sallallahu alayhi wasallam na hawapo tayari kumuamini, wakasema lan tamassana an-nar, lan, hautatupata moto sisi, lan tusibana, lan tamassana ay lan tusibana, hautatupata moto, illa ayyaman ma'duda, isipokuwa masiku yenye kuhesabika, ni siku 40 tu. Neno maaduda kwa maana qalila. Moja katika tafsiri ya maaduda maana yake ni qalila. Allah subhanahu wa ta'ala hinama qala ayyaman ma'dudat ay ayyaman qalilat, maneno masiku machache. Funga masiku yake ni machache, siku 30. Siku 30 ukizigawanya kwa mwaka, maana yake utazikuta ni siku chache. Kwa neno maaduda ni masiku machache. Waqalu, na wakasema Mayahudi, lan tamassana an-naru, hautatupata moto sisi, hatutaunguzwa. Unatutambia kwa moto bwana, tutakwenda motoni siku chache tutatoka. Lan tamassana an-nar, moto hautatupata, illa ayyaman ma'duda, isipokuwa masiku machache, ay qalila, qalilatan, masiku machache. 40 yauma, ni siku 40 tu. Muddata ibadati abaihim al-ijla, ni ule muda ambao wazazi wao waliabudu yule ndama wa ng'ombe. Tutaadhibiwa hapo tu. Thumma tazulu, kisha moto utaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul lahum ya Muhammad, waambie hao, ewe Muhammad, attakhadhtum inda Allahi ahda, munasema masiku machache, je, mna ahadi na Mwenyezi Mungu? Mmechukua ahadi kwa Allah, mmekubaliana na Allah kwamba sisi tunakaa motoni siku 40 tu. Attakhadhtum, hapo pana hamza istifham, asili yake ilikuwa attakhadhtum, je, attakhadhtum inda Allahi ahda, je, mmechukua ahadi kwa Allah? Hudhifat minhu hamzatul wasl, hamzatul wasl imeondoshwa hapo. Ilikuwa attakhadhtum, hiyo attakhadhtum asili yake ilikuwa attakhadhtum, je, mmechukua kwa Allah? Attakhadhtum inda Allahi ahda, je, mmechukua kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ahadi ya kukaa motoni siku chache? Falan yukhlifa Allahu wa'dahu au falan yukhlifa Allahu ahdahu, Allah haendi kinyume na ahadi yake. Kama itakuwa mmechukua ahadi ya siku 40, Allah haendi kinyume na ahadi yake. Na kama hamkuchukua ahadi na Mwenyezi Mungu ya siku 40, maana yake mtaungua ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo anasema waqalu, na wakasema Mayahudi, lamma wa'adahum an-nabiyyu an-nar, zama mtume alipowaahidi moto kwamba watakaa motoni, walisemaje? Lan tamassana an-naru, ay lan tusibana an-naru, hautatupata moto, illa ayyaman ma'duda, isipokuwa masiku machache, ay qalilatan, Masiku machache, 40 yauma, siku 40, muddata ibadati abaihimul ijla. Hizi siku 40 ndio ule muda ambao wazazi wao waliabudia yule ndama wa ng'ombe. Thumma tazulu, kisha moto ule utapotea, utaondoka zake. Qul lahum ya Muhammad, waambie hao ewe Muhammad, attakhadhtum, anasema hudhifat minhu hamzatul wasli, imeondolewa katika tamko hilo hamzatul wasli istighnaan bi hamzatil istifham, kwa kutosheka na ile hamzatul istifham. Sawa eh? Attakhadhtum inda Allahi ahda, je, mmechukua mbele za Mwenyezi Mungu ahadi, ay mithaqan minhu, mmechukua ahadi kutoka kwake, bidhalika, kwa hayo mnayoyasema kwamba hamtokaa motoni isipokuwa masiku yenye kuhesabika. Muna ahadi na Mungu, muna makubaliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falan yukhlifa Allahu ahdahu bihi, Allah hatokwenda kinyume na ahadi yake. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Am kwa maana ya bali, bali nyinyi mnasema. Am taquluna ala Allah, bali nyinyi munasema kuhusu Allah ma la ta'lamun, kile msichokijua. Am taquluna ay bal taquluna, bali mnasema ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma la ta'lamun, kile ambacho msichokijua. Allah tabaraka wa Ta'ala baada ya kuwaeleza Mayahudi maelezo hayo, akaanza na kalimatu bala. Kwa nini bwana msiingie motoni? Lazima muingie motoni. Bala, kwa nini bwana? Bala, kwa nini msiungue na moto? Lazima muungue na moto. Ndo maana ya bala. Bala aitamassakumu ennar, utawaunguzeni moto, watakhluduna fiha, na mtakaa motoni milele. Mpango wa kusema sisi lan tamassana naru illa ayyama ma'duda haipo. Bala kwa maana tamassakumun nar, moto utawaunguzeni, watakhluduna fiha, na mutabaki ndani ya moto milele. Man kasaba sayi'atan, yule mwenye kufanya shirki, as-sayyi'a kwa maana ya shirki. Man kasaba sayi'atan, hatusemi mwenye kufanya uovu, kwa sababu atakayefanya maasi muda wa kuwa katamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hatokaa motoni milele. Anaweza akatumikia adhabu kwa muda akatolewa. Lakini sayyi'a ya hapa kwa maana ya shirki, yule aliyekufa akiwa mushriki, la ya'taqidu wujud Allah, haitakidi uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Man kasaba sayyi'atan, yule mwenye kuchuma shirki, mwenye kufanya shirki, wa ahatat bihi khati'atuhu, na akamzunguka makosa yake, ahatat bihi khati'atuhu, na yakamzunguka makosa yake. Sheikh anasema bil ifradi wa bil jam'i, unaweza ukasoma kwa mufrad na kwa jam'u, khati'atihi au khati'atuhu wa khati'atuhu, ndio nakubali kosa lake na makosa yake. Man kasaba sayyi'atan, yule mwenye kufanya shirki, sayyi'a kwa maana shirkan, mwenye kufanya shirki, wa ahatat bihi khati'atuhu, au unaweza ukasoma wa ahatat bihi khati'atuhu, naye akamzunguka makosa yake. Na neno man hapo linabeba maana ya wingi, kwa maana man kasaba sayyi'atan, Wale wenye kufanya uovu, wale wenye kufanya shirki. Man, maana hiyo tunaipata mwisho wa aya Allah aliposema faulaika ashabun nari hum fiha khalidun, kule mwisho kamalizia kwa jamu. Kwa hiyo man hapa ina maana ya jamu, hazungumzwi mtu mmoja. Man kasaba sayyi'atan, wale wenye kufanya shirki, wa ahatat bihi khati'atuhu, na yakawazunguka madhambi yao. Na ndiyo maana akasema bil ifradi wa bil jam'i. Unaweza ukasoma kwa mufrad, kwa umoja, na pia unaweza ukasoma kwa wingi. Wastaulat alaihi, yakamtawala yale madhambi. Wa ahdaqat bihi min kulli janibin, na yakamzunguka kila upande. Bi ammata mushrika, kiasi ambacho anakufa akiwa mshirikina. Faulaika ashabun nari, hao ndio watu wa motoni. Neno ashabu nari ndio wenye moto wao. Kama kuna wengine watapita tu, lakini wao ndio hasa wenye moto wao, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema moto umeandaliwa, uiddat lilkafirin, moto umeandaliwa kwa makafiri, ndio wenye moto wao. Muislamu anaweza akapita kulingana na makosa aliyoyafanya, lakini Qur'ani inatueleza kwamba mushrik, kafir, huyo ndio mwenye moto wake. Faulaika ashabun nar, hao ndio watu wa motoni. Hum fiha, hao ndani ya huo moto, khalidun, watabaki milele. Anasema ru'iya fihi maana man, hapo pamechungwa ile maana ya man ambayo ina maana ya wingi. Faulaika ashabun nari hum fiha khalidun, basi hao ndio watu wa motoni, hao ndani ya huo moto watabaki milele. Ay makithuna abada, watabaki milele, hawatoki. Utaratibu wa Qur'ani kama ulivyo, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anapowazungumza watu wa motoni, kisha anakuja kuzungumza watu wa peponi, ili anayesikia maneno ya Allah ateue mwenyewe aende kundi gani. Anasema Allah, walladhina amanu, na wale ambao walioamini, wa amilu salihati, na wakayatenda matendo mema. Walladhina amanu, na wale ambao walioamini, amanu billah wa amanu birisalati Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa amanu bilquran, wamwamini Allah wakauamini utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakaiamini Quran. Walladhina amanu, na wale wote walioamini, sababu alladhina ni katika zile alfadhul umum, wote walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema. Hivi vitu viwili ni pacha, imani na amal salih, lazima viende sambamba. Tunasema imani bila ya amali njema haifai, na amali njema tu bila ya imani haifai. Wewe kama huna imani, hata ukijenga msikiti ukubwa kama vile msikiti wa Makka, muda wa kuwa huna imani, amali yako njema hii siku ya Kiyama itakuwa haina nafasi. Hapa duniani utapata, Mungu atakulipa, Mungu hamdhulumu mtu. Duniani utalipwa, utafanikiwa, lakini akhira huna kitu, kwa sababu tu ya imani. Umefanya jambo kubwa la maana, lakini limekosa imani, limepelekea ikosekane kheri siku ya Kiyama. Walladhina amanu, na wale ambao walioamini, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi katika hao. Waamilu salihati, na wakatenda matendo mema. Kwa hiyo tuna matendo mema hapa duniani yanatakiwa yatendwe, yasibaki tu, takiwa yatafutwe na yafanywe.
ndiyo inayomsaidia mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Laisa al-imanu bitamanni walakinna al-imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani sio kutaraji tu na kutamani na mimi mu'min. Laisa al-imanu bitamanni walakinna al-iman ma waqara fil qalbi. Imani ni ile iliyotuama na kutulia ndani ya nyoyo, wasaddaqahu al-amal, matendo ikaisadikisha na kuifasiri ile imani uliyokuwa nayo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo walladhina amanu, na wale ambao walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema, ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Ulaika, hao, ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Hum fiha khalidun, hao watabaki ndani ya hiyo pepo milele, hawatoki. Na huko peponi hakuna roho mbaya wala kuoneana choyo huko. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanazana fi sudurihim, tutaondoa ndani ya nyoyo zao min ghillin, chuki, ikhwanan, watakuwa ni ndugu, ala sururin mutaqabilin, kwenye vitanda viti wamekaa wanaangaliana hivi. Huko hakuna kumfanyia mtu choyo, mbona huyu kapata nyumba nzuri, mbona huyu ana hurun ain wazuri. Kwa hiyo ulaika ashabul janna, hao ndio wakazi na ndio watu wa peponi. Hum fiha khalidun, hao ndani ya pepo wataishi milele. Wa idh akhadhna mithaqa bani Israil, wadhkur ya Muhammad. Wa idh akhadhna, ay wadhkur ya Muhammad idh akhadhna, nakumbuka ewe Muhammad tulipochukua mithaqa bani Israil, kumbuka tulipochukua ahadi ya wana wa Israil, ahadi ya Mayahudi, tulipochukua ahadi kwa Mayahudi fi Taurati, ndani ya Taurati. Ahadi yenyewe maana yake ni kuifanyia kazi Taurati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa Taurati Mayahudi na waitumikie Taurati. Wa idh akhadhna, kumbuka ewe Muhammad tulipochukua mithaqa, ahdi, Bani Israil, kwa wana wa Israeli, fi Taurati, ahadi iliyomo ndani ya Taurati. Ahadi yenyewe ni ipi? La ta'buduna illa Allah, ay wa qulna, na tukasema la ta'buduna illa Allah, msimuabudu yoyote isipokuwa Allah. La ta'buduna bitai wal ya, unaweza ukasoma la ya'buduna, wasimuabudu, au la ta'buduna, msimuabudu. La ya'buduna illa Allah, wasimuabudu Mayahudi isipokuwa Allah. La ta'buduna illa Allah, msimuabudu nyinyi Mayahudi isipokuwa Allah. Kwa hiyo ahadi yenyewe ilikuwa ni hii, ibadatullah, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo ahadi kama nilivyosema awali, ndiyo ahadi tulizopewa umma zote, manabii wote waliokuja, ahadi yao kwa umma zao ilikuwa ni hiyo. Ukisoma ndani ya Qur'an unakuta wa ila thamud akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr, si wa ila la. Kila mtume ametaja la muabuduni Allah, ndio ahadi. Kwa hiyo ahadi yetu sisi wanadamu ulimwenguni ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo Allah anasema wa idh akhadhna mithaqa bani Israil, wadhkur, kumbuka ewe Muhammad pale tulipochukua ahadi kwa wana wa Israil fi Taurati, iliyo ndani ya Taurati. Wa qulna, na tukasema, la ta'buduna illa Allah, msimuabudu isipokuwa Allah. Hiyo ni khabari wanasema, lakini imekuja kwa maana ya nahi, ni khabarun bi maana nahi. Sasa kama itakuwa ni khabari iliyokuja kwa maana ya nahi, kwa hiyo hiyo taabudu itakuwa lazima iwe la taabudu, tutaondoa nuni kwa sababu ni katika af'alul khamsa, na la itakuwa ni la annahiya. La annahiya inapoingia katika fi'lu mudhari' inajazimisha, na jazmi ya hapo maana yake, kwa sababu ni katika af'alul khamsa, tunaondoa nuni ikiwa inaonesha ni nahi. Kwa hiyo aliposema la ta'buduna, ay la ta'budu, ni khabar bi maana nahi. Hiyo ni khabari iliyokuja katika maana ya katazo, msimuabudu enyi Mayahudi illa Allah, isipokuwa Allah. Wa bil walidaini ihsana, wa bil walidaini ihsana, na wafanyieni wazazi wawili wema. Wa ahsinu bil walidaini ihsana, nafanyeni wema kwa wazazi wawili, wema uliokamilika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutanisha kati ya kuabudiwa yeye na kuwafanyia wema wazazi wawili. Katika Suratul Isra Allah anasemaje? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sasa ikitokezea mtu anaabudu lakini wazazi wake wawili hana habari nao, huyu bado hajamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazazi wawili wana nafasi kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewathamini na amewatanguliza baada yake yeye. Baada ya kumwabudu Allah, kinachofuata ni birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Na wazazi wawili kuwafanyia wema kumegawika katika sehemu mbili. Hapa duniani usiwatukane, usiwagune, usiwaseme vibaya. Sehemu ya pili, wakifa uwarehemu, uwaombee dua. Isiwe baada ya kufa na habari zao zimekwisha. Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff. Wakishakuwa katika utu uzima wazazi wawili usiwagune. Ufi ni mtu anatumwa na mzazi wake, bwana, hebu nenda kwa mjomba wako ukamtembelea, anaumwa. Ah, neno ah ndo ufi. Na Qur'ani imezuia dogo. Ndani ya Qur'ani ukisoma hupati aya inayokukataza kwamba usimpige baba yako mzazi, usimpige mama yako, usimtukane. Hakuna aya hiyo. Allah amesema tu wala taqul lahuma uff. Sasa utasafirisha akili. Ikiwa nimekatazwa kumguna baba yangu, vipi kumtukana? Limekatazwa dogo ili kubwa liingie hapo. Kwa hiyo anasema imma yablughanna indaka alkibar, ima pale watapofikia kwako wewe utu uzima, ahaduhuma au kilahuma, wote wawili au mmoja, fala taqul lahuma uff, usiwagune. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi ndio aliyetuumba anatujua. Mtu anapokuwa mtu mzima ana mambo mengi yanamtokea, mengi tu ya kiutu uzima yani. Muda mwingine anaweza akalifanya jambo yani kama wakati wa ujana wake asingelifanya, lakini ndio ule umri unamfanya ayafanye hayo. Sasa ile ufi kwa lugha nyingine, usimnyanyapae mzazi wako. Ndio anapokuwa mtu mzima ndio wakati wa muda wote kuwa naye. Fala taqul lahuma uff wala tanharhuma, na wala usiwakemee. Waqul lahuma qawlan karima, waambie maneno mazuri. Anaumwa hospitali kwenda hataki, au umempeleka hospitali Gharama kubwa umeingia, lakini dawa kula hataki. Usiseme bwana unanitia hasara. Tafuta lugha nzuri. Wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma. Allah anasema nateremsha, wakhfid lahuma, wateremshie wazazi wako wawili, janaha dhulli, bawa lenye udhalili, min arrahma, linalotokana na huruma. Janaha ni ubawa. Nini maana yake janaha dhulli? Hiyo ni kinaya, tamko limeazimwa tu hapa. Mbawa anazo ndege na wala si mwanadamu, isipokuwa Mwenyezi Mungu alitumia neno janah. Ndege anapotaka kuruka hewani anakunjua mbawa zake, lakini anapotua huwa anazifumba. Sasa na wewe hata kama una mbawa kiasi gani, kwa mzazi wako zifumbe. Wazazi wawili usiwaoneshe kwamba wewe ni mtemi, una mabavu. Hata utajiri wako usiwaoneshe wazazi wako wawili. Yaani fika pahala unapigia simu, njoo mbona nimekuchukua hela ya kula. Hiyo ni kiburi. Wewe unatakiwa unyanyuke na uwezo wako wapelekee. Sio kwa sababu wewe una sente zako basi wao wanakuwa watumwa kwako. Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hawa sasa washakufa. Wakifa ndio useme haya, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani, Mwenyezi Mungu warehemu wazazi wangu kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Lakini walipokuwa hai ndio kule, fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wamekufa, qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa bil walidaini ihsana, ay wa ahsinu bil walidaini ihsana, na wafanyieni wema wazazi wawili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aljannatu tahta aqdami ummahatikum, pepo ipo chini ya nyayo za mama zenu. Ridha Allah fi ridha alwalidaini, radhi za Allah zinapatikana katika kuwaridhisha wazazi wawili. Wa sukhtu Allah fi sukhti alwalidaini, na ghadhabu za Allah zipo katika kuwaghadhibisha wazazi wawili. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hapa baada ya yeye kutaka kuabudiwa akawaweka na wazazi wawili, la ta'budu illa Allah wa bil walidaini ihsana. Usimfanyie ihsani jirani wakati mzazi wako, wazazi wako wawili wanateseka. Sisemi kwamba ihsani kwa jirani haitakiwi, na umtangulize yule mwenye haki. Qur'ani imemtanguliza wazazi, kwa hiyo wazazi wanatakiwa wafanyiwe wema. Baada ya hapo sasa, wadhil qurba, na ndugu wa karibu. Hiyo hatua ya tatu. Hatua ya kwanza Allah aabudiwe. Hatua ya pili kuwafanyia wema wazazi wawili. Hatua ya tatu wadhil qurba, ay alqaraba, ndugu wa karibu. Hiyo ni atfun ala alwalidaini. Hiyo wadhil qurba imeunganishiwa kule katika alwalidaini. Waliyatama, na mayatima, walmasakin, na maskin. Waqulu linnasi husna, nasemeni kwa watu maneno mazuri. Sasa hii annas wanaingia majirani, marafiki, wale mnaofanya kazi pamoja, mnaoabudu pamoja. Usiwe wewe watu wanakuzungumza vibaya kutokana na maneno yako. Allah subhanahu wa ta'ala hapa ameziorodhesha ngazi za kuamiliana na watu. Muamala wako wewe na Allah ni tofauti kabisa na muamala wako wewe na baba yako na mama yako. Pia tofauti muamala wako wewe na ndugu zako, tofauti muamala wako wewe na mayatima na maskini na watu wengine wanaokuzunguka. Waqulu linnasi husna, nasemeni kuwaambia watu maneno mazuri. Yani watu wafike pahala kama pahala siku haupo, waulize fulani yupo wapi, lakini wasiseme imekuwa kheri bwana hayupo. Ikifika. Kwa hiyo anasema waqulu linnasi husna, ay qawlan husnan, semeni maneno mazuri. Min al-amri bil ma'rufi, kama vile kuamrisha mema, wannahi anil munkar, na kukataza maovu, wasidqi fi sha'ni Muhammadin, na kusema kweli kuhusu jambo la Muhammad sallallahu alayhi wasallam, warifqi bihim, na kuwafanyia huruma watu. Waqimu salah, dumisheni sala, wa atu zakah, na toweni zaka. Allah haya aliwaambia Mayahudi, lakini pia na sisi tunaambiwa haya. Imamu anasema faqabiltum dhalika, nyinyi Mayahudi hayo mkayapokea mkayakubali. Thumma tawallaitum, kisha mkayapuuza, ay a'radtum anil wafai bihi, kisha mkayapuuza na kutoyatekeleza. Fihi iltifatu anil ghaiba, hapo kuna iltifat. Kule alitumia khitab, hapa ameleta katika sura ya ghaib. Walmuradu, na kusudio hapo, abauhum, baba zao, kabla ya ummati Muhammad, kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Illa qalilan minkum, isipokuwa wachache katika nyinyi ndio ambao wameyatekeleza haya. Wa antum mu'riduna anhu, na nyinyi Mayahudi muliokuwa zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam munayapuuza hayo, kaabaikum, kama vile walivyopuuza baba zenu. Inshallah tutasimama hapa, tutakuja kuanza wa idh akhadhna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربنا وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. صلى الله عليه وسلم.